Mezani leo tunayo kesi ya Michael Daniel Nyambore na wenzake sita dhidi ya OCS wa Bukoba ya mwaka 2022. Kesi hii inahusisha vijana ambao awali walikuwa wanakabiliwa na shtaka la kesi ya kiuchumi namba 14 ya mwaka 2021 ambayo baadaye mwendesha mashtaka aliifutilia mbali kesi hiyo, lakini punde tu baada ya trial hii walikamatwa tena na polisi na kutiwa kizuizini bila kuwekwa wazi nini sababu za kukamatwa tena. Walishutumiwa kwa kuanzisha grupu la kihalifu ambalo liliiba vifaa vya umeme ambavyo vilikuwa na thamani kubwa, na baadaye wakaona kwamba kukamatwa kwao na kuwekwa ndani hakukuwa sawa kisheria, na wakaenda mahakamani kuchallenge swala hilo. Kwenye kesi hii mahakama ilisisitiza kwamba habeas corpus haiombwi tu pale ambapo wahusika wanahitajika na mahakama hawajulikani walipo, bali hata pale ambapo kutiwa kizuizini kunatia shaka ama hakujafanywa kwa mujibu wa sheria. Maamuzi ya kesi hii yalikuwa upande wa waleta mashtaka Michael Nyambore na wenzake, huku mahakama ikisema kwamba ni lazima wahusika waambiwe kwa nini wanakamatwa pindi wanapotiwa nguvuni na polisi, na kwamba ni haki yao ya msingi kwa sababu kila mtu anachukuliwa hana hatia mpaka pale itakapothibitishwa vinginevyo. Mahakama pia ilisema kwamba kumshikilia mtu yoyote kama kulikuwa sawa kunaweza kutiwa dosari kama tu kutakosa maana, haki na uwiano na mazingira ya kesi husika. Hivyo basi mahakama ikaagiza wapeleka mashtaka waachiwe huru kwa sababu kukamatwa kwao kulikiuka matakwa ya sheria na kwa kuwa hawakuelezwa kwa kina ni kwa nini wamekamatwa. Na hiyo ndiyo kesi ya Michael Nyambore versus Officer Commanding Station Bukoba ya mwaka 2022.